Anasema aliyekufa aliondoka na upendo wangu, mimi siolewi. Akifika miaka 7 ndo anagundua kukaa peke yako nayo ni msalaba. Ndio mwisho anaanza kubadilisha maombi. Yesu, kama atatokea mmoja nimalize naye mwendo, nitashukuru. Lakini sio wanaume. Mwanaume anafiwa leo leo, jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Kakija kabinti, pale, kama Mungu atakugusa. Hapo hapo kwenye msiba anaangalia wa kubadili. Wanaume, mke yuko mochwari anaangalia wa kubadili. Ndivyo tulivyo. Ndio maana neno si vema akae peke yake hawakuambiwa wanawake, ni letu. Mwanamke akifiwa na miaka 50 anakata tamaa, analea watoto, anasonga mbele. Sio mwanaume. Mwanaume hata akiwa na miaka 70 bado utasikia, hey, nakukaa peke yangu, hey. Kwa sababu lile neno si vema bado liko juu yetu, linatutesa mpaka nakufa. Hamjaona wanaume wanaoa na miaka 80? Hii baba yangu mwenyewe mzazi, mama yetu alipofariki alikaa, nikamwangalia, kaona huyu inawezekana anatuogopa sisi. Nikamwambia mzee, umekaa peke yako yatosha. Ha, ha. Nikasema yatosha. Kwa hiyo ututafutie mama mmoja ili awe anakupikia na nini. Nikamtishia kwamba ukikaa peke yako kuna siku tutakuta umeoza humu. Tunafikiri uko hai kumbe uliugua ukaenda. Uwe na mtu wa kukuangalia. Ulisaidia kuoa na mimi zamu yangu. Nakusaidia na wewe kuoa. Kumbe wazo lilikuwemo, alikuwa anaogopa. Ameoa, ana mtu anampikia. Kwa hiyo tukinunua vyakula tuna mtu anayempikia. Lakini wamama wapi ambao ni wajane? Ni wengi, wanaishi tu na hawana mawazo ya kijinga. Lakini sio sisi. Kwa sababu gani? Upendo wa mwanaume una expire haraka sana. Nimetokea Zambia, tumemaliza Jumapili. Tulikuwa na mke wangu, tumekaa huko wiki. Tukamaliza Jumapili, Jumatatu tukarudi. Jumanne nikaanza safari ya kuja huku. Nimelala Dodoma, nimelala Arusha, leo niko hapa. Kwa hiyo tume drive ni siku 3 kufika hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya safari hiyo ndefu na kukaa Zambia. Mama akasema nipumzike kidogo na watoto. Kwa lakini ametamani sana siku moja tufike wote hapa. Amen. Jina langu nafikiri limetangulia kabla ya mimi kwamba anayekuja ni Pastor Daniel Mgogo. Kwa hiyo ndio yeye. Na unajua kwenye mitandao naonekana inawezekana tofauti. Jana nilikuwa napata chakula mahali, wa mwenye hoteli akasema, we ni kama unafanana na mhubiri mmoja hivi, lakini wewe ni kijana zaidi, ila yeye ni mzee. Kwa kila mmoja namna, nawaambiaga watu siku zote, muonekano wangu unaonekana kulingana na simu unayotumia. Ukiwa na kasimu ka bei kubwa unaniona kiria. Ukiwa na kasimu ka bei ndogo utaniona kama sieleweki hivi. Muulize jirani yako, simu yako ni ya elfu ngapi? Kama natumia simu ya 100,000 ndo mimi kabisa. Lakini kama natumia simu ya 5,000 lazima taona niko tofauti kabisa. Lakini mimi ndio Mgogo, natoka TZ. Amen. Na tutakuwa wote kama alivyosema pastor, na kwa neema ya Mungu mpaka Jumapili.
Niwashukuru sana wamama kwa kuandaa semina hii. Na hii semina itakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu hatuna muda. Siku 4 sio nyingi kwa mafundisho ya familia. Familia ili muweze kuelewa, labda tukae mwezi hapa. Lakini sasa kwa siku 4 manake tutachanganya. Tutakuwa na mafundisho na mahubiri. Kwa lugha rahisi tutakula pilau ambayo kila kitu kitakuwa humo ndani. Kuna sehemu nitahubiri, kuna sehemu nitafundisha, kuna sehemu nitakemea, kuna sehemu nitashauri. Kwa hiyo vyote utakutana navyo. Amen. Na wamama wametuandalia tu, lakini hii dozi inahusu kila kiumbe chenye akili timamu. Yaani kama una akili timamu, haya mafundisho yanakuhusu. Haleluya. Na kama unaishi na watu, haya mafundisho yanakuhusu. Mungu amenipa neema ya kufundisha mambo ya familia. Amen. Na ndio maana huu mstari ambao wamama wameuchagua, huu mstari ndani yake una mtego, na mimi natakiwa niutegue, kwa sababu huu mstari umekaa kimtego zaidi. Anasema ajipatiae mwanamke apata nini? Kitu chema. Ajipatiae mwanamke apata kitu chema. Lakini mkumbuke aliyekuwa anaandika sio mwanamke. Amen. Aliyeandika ni mwanaume. Alikuwa anajitetea. Kwa hiyo lazima tueleze ukweli, tusikae kwenye kujitetea kwa huyu jamaa. Wanaume wana maneno mengi kwenye Biblia ambayo sio Mungu alisema, ni wanaume walikuwa wanajihami. Ndio maana kuna mwandishi mmoja anasema mwanamke mwema anaamka asubuhi kutafuta watoto chakula, mwanamke mwema. Huyu ni mwanaume anatetea usingizi wake. Yaani anataka anayepaswa aamuke mapema ni nani? Kwa sababu na haya maneno aliyesema sio Mungu, msimsingizie. Ndio maana zinaitwa hekima za Sulemani. Sulemani alikuwa kiumbe tu, mwanaume kama sisi. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tuvifafanue kwenye uhalisia. Kwa sababu anaposema mwanamke mwema huamka asubuhi na mapema, kwani mwanaume akiamka asubuhi na mapema kuna tatizo gani? Kwani anayepaswa kutafutia chakula watoto wake ni mwanamke peke yake? Kwani wakati Mungu anatoa adhabu zile mbili, alisema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta riziki kwa shida, michongoma na miba itamwandama. Sasa hapa mwanamke anamuaisha, mwanaume anamuaisha mwanamke ndio akachome michongoma, alafu yeye alale. Sasa mwanamke apambane na vitu viwili, apambane na kuzaa kwa uchungu, apambane na kutafuta riziki, alafu huyu akae akiwa anakula tu. Unakuwa mwanaume wa aina gani ambaye kazi yako ni kula, alafu anayepambana ni mwanamke? Ni aibu. Ndio maana nawaambiaga wanaume, yaani ukikuta unalishwa na mke wako ndiye anayechakalika. Ni vile ni mara ya kwanza kuja hapa, nisiye nikaharibu mialiko ya miaka mingine. Lakini nilichotaka kusema, yaani ukiona mwanaume unalishwa, unatafutiwa kila kitu na mke wako, yaani kama hapo nyumbani mmefuga paka, mmefuga nguruwe, mmefuga mbuzi, mmefuga ng'ombe, alafu na wewe, yani wale ng'ombe hawatafutagi riziki, Ni wewe unawatafutia. Paka hawezi kwenda kukata kilo nyama bucha au kufanya nini, unamtafutia. Mbuzi lazima mkatie majani na nini. Sasa kama mifugo inamtegemea mwenye mifugo kulishwa, na we mwanaume unamtegemea mke wako akulishe. Kwa hiyo kama mko na paka pale, wewe ni paka wa pili, wewe ni nguruwe wa tatu. Yani ni mifugo iliyoko hapo. Sasa hayo ndio maneno ya kusema sasa. Kwa hiyo inabidi haya nisiseme. Lakini nilichotaka kusema kwamba tunapaswa wiki hii tuichambue Biblia kwenye uhalisia. Kwa sababu unaposema apata kitu chema, alafu na ukisoma kitabu cha Mwanzo murango ule wa pili mstari ule wa 18, tunaita mstari wa taifa kwa sababu ndio kila mchungaji akifunga ndoa anasoma huo mstari, kwamba huyu si vema awe peke yake, maana yake apate kitu chema. Lakini ameenda kule ameweka sentensi ya mtego, anasema nitakutafutia mtu ambaye utafanana naye. Amen. Kijana mmoja aliniambia, "Pastor, naomba uniombee." Nikasema eh. Akasema nataka Mungu anipe binti aliyetulia. Yaani anataka kitu chema. Uniombee nipate mke ambaye hana shida kabisa. Nikamwambia hao wasio na shida kabisa hajaumba bado. Kwa hiyo usubiri uumbaji mwingine kama utafanyika. Atuumbie viumbe wasio na matatizo kabisa. Ila hawa waliopo wote wana matatizo yao. Chagua aliye nafuu. Ukiona yani unataka ambaye hana shida kabisa. Nikasema hao wapo, kijana wangu. Nikamwambia nakushauri kachukue fomu uwe padri. Kazi yako iwe kulisha sakramenti na kukaa kwenye kitubio kusubiri madhambi ya watu. Lakini kama utaishi na viumbe hawa na wewe unasema unataka mtu mwema, na Biblia imesema atakupa wa kufanana naye. Maana yake nini? Maana yake uwema ambao tunasema apata kitu chema, maana yake hicho chema kinapaswa kianze na huyu anayepata chema. Yaani yeye awe mwema ili apewe mwema. Huwezi kutafuta kitu chema wakati wewe sio mwema, maana amesema wa kufanana naye. Mwingine aliniambia, unajua mchungaji, sina amani. Nikasema huna amani kwa sababu gani? Yaani mimi nilipokuwa naoa mwanamke nilijua nitamkuta hivi, nikamkuta tofauti. Kwa hiyo mimi kwa kweli sina amani naye. Nikamuuliza, na wewe alikukutaje? Nikamuuliza, wewe alikukuta kwenye karatasi? Yeye ndo alikuwa anafungua box. Ah, unajua sisi wanaume hamna shida. He? Yaani wewe uwe kiruka njia, wewe uwe asiyetulia, wewe uwe mharibifu, alafu upate wewe wa kumwoa asiyeharibiwa. Na wale uliowaharibu wewe wakaolewe na nani? Yaani wewe unaenda kwenye kichanja wanachouza maembe, unasema nataka nichague maembe mazuri, unang'ata, unaacha ili alijaiva vizuri, unang'ata, unaacha, unasema ili chungu, unang'ata, unaacha. Anakwambia muuzaji, kuna lingine, kuna mtu aling'ata ni tamu ila sema hakuwa na hela. Sasa mimi sichukuagi yaliyong'atwa. Na wewe hayo uliyong'ata unamwachia nani wewe haya? Naongea na watu wazima. Amen. Kwa hiyo kama anayejipatia kitu chema anapaswa na wewe na yeye awe mwema. Nilikuwa nafundisha juzi semina ya wamama. Nafikiri hapa tutakuwa na semina ya wamama siku fulani. Sijui kama programu ipo ya kukutana wamama peke yao. Naeleza changamoto 8 anazopambana nazo mwanamke. Changamoto ngapi? 8. Tukisema changamoto mnaelewa? Challenges za mwanamke. Lakini moja ya changamoto mbaya ambayo mwanamke anakutana nayo, Ni kule kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke ni changamoto tayari. Kwa sababu gani? Dunia imewaseti wanawake wamekaa. Unajua mwanamke ni kama mkimbizi, hana kwao. Hebu niambie, mwanamke kwao ni wapi? Kwa sababu akizaliwa pale nyumbani anakutana na sentensi ngumu kila siku, kuwa uende kwako. Kwa hiyo mwanamke analelewa pale nyumbani, anajua hapa sio. Jifunze kupika ili ukifika kwako ukajue kupika. Jifunze kufua maana utaenda kwako. Jifunze nini, utaenda kwako. Kwa hiyo anakuwa pale asubuhi utaenda kwako, jioni utaenda kwako, yaani akiamka utaenda kwako. Maana yake wanamwambia hapa sio kwako. Alafu mitoto ya kiume ndio inaonekana pale ndio kwake. Kwa hiyo mwanamke anakuwa anajua hapa nyumbani sio kwetu, nina kwangu. Anaolewa, wanamwambia tunakupeleka kwako. Ndio maana kuna Kiingereza wanasema kuna siku ya kumsend off. Send off. Yaani kwamba utaenda. Na ukilitafakari neno send off, kwa nini waliweka off? Maana yake ukienda umeenda. Sasa mama anafurahi, anasema sasa naenda kwangu. Anapokelewa na mwanaume kwamba nimefika kwangu. Akifika kwa mwanaume anakutana na sentensi nyingine inamwambia usipokaa vizuri hapa utarudishwa kwenu. Sasa najiuliza, nyumbani waliniambia utaenda kwako, nimefika ambako nilifikiri ndio kwangu, na yeye ananiambia usipofanya vizuri utarudishwa kwenu. Kwa hiyo anajikuta kumbe hata hapa nilipofika na kwenyewe sio. Wamama kwenu ni wapi? Subirini tu Yesu aje awachukue awapeleke kwenu kabisa. Kwa sababu duniani mmekaa kama hamuna kwenu. Hata ukitoka kwa mume wako unaenda kusalimia nyumbani, utasikia umekuja, utarudi lini? Yaani wanasema wewe ni mtu wa watu, hatuwezi kukaa na wewe hapa, urudi kwako. Kwa hiyo akienda kwake mwanaume naye anasema hujakaa muda mrefu kwenu. Sasa mwisho najiuliza, mimi kwangu ni wapi sasa ambako nitatulia? Ndio maana wakati wote mama nyumbani anajiona kama mgeni, anajiona kama siko hayuko kwao. Ndio maana angalia akili za wamama wengi, uwezo wa kuweka vitu vingi pale nyumbani hana confidence. Kwa sababu anaweza kaolewa na kijana, hawana nyumba, wamerent house, wamepanga. Wana changa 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 changa, hela inapatikana, wananunua kaploti. Wanajichanga changa changa, wananunua matofali, wanajenga nyumba. Wanachanga changa, wanaezeka. Wanachanga changa, wanafanya finishing. Wanachanga changa, kila kitu kimekamilika, wanahamia. Lakini bado pima mentality ya mwanamke haimwambii hapo ni kwake. Bado inasema nyumba ya mume wangu. Wakati walinunua wote plot, wakajenga wote, na mwanaume anamwambia ukileta chokochoko humu ndani na kutimua. Hasa unajiuliza, unanitimua kwenye nyumba nimenunua kiwanja na wewe, tumejenga wote, nimekomaa, nimebeba matofali mpaka kichwa kikawa kama kiwanja cha mazoezi. Alafu leo unaniambia nikifanya chokochoko unanitimua. Ndio maana wakati wote wa mama watoto wakichafua, hey, atawakuta baba yenu nyumba yake. Yaani watoto wake mnawasha TV ya baba yenu bila ruhusa, atawakuta. Yaani mama anakuwa kama mgeni. Yuko pale nyumbani kama sio kwao. Hana amani. Msione wamama hawa wamekaa hapa kwa upole. Kuna wamama tungewapeleka laboratory, maabara, tupime mioyo yao, inavuja damu. Inavuja damu kwa sababu wanaumizwa, alafu hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Wakienda hata vyombo vya kisheria, Wanawakuta mwanaume iko humo inayotesa wake zao, halafu unapeleka ajenda yako hapo kwamba mme wangu nini, mme wangu nani? Sasa wamama na nyie mnasumbua. Hata mimi ninaye mmoja kule, tabu tupu. Mwisho wamama wamekosa. Na mimi nashukuru wamama mliandaa hii semina, na muombee wa baba walioko humu wasiondoke, wahudhurie semina hii mpaka Jumapili, niwashughulikie wakae sawa sawa, kwa sababu kuna wamama mko hapa, huwezi kuongea na mume wako alivyo mbabe, huwezi kujitetea chochote alivyo mbabe. Nimekuja mbabe mwenzake sasa, nimekuja mwanaume mwenzake ambaye hanifanyi kitu. Na nikisimama hapa, wanaume mtulie, mtulie, mwanaume mwenzenu nimesimama, tunyoshane. Hawa viumbe wameteseka. Ndio, na ukiona haya nayo yasema wewe kwako hayana shida, tulia, yuko mwanaume nashughulika naye. Wewe ambao unamthamini mke wako, wewe itikia tu amen, amen. Lakini kama na wewe ni miongoni mwa wake ambao wanateseka wa kwako, wiki hii vumilia uwepo. Wamama na nyie mkajibebishe, mwabembeleze waume zenu, ikiwezekana mlipie nauli, mkodishie tukutuku, tumia gharama yoyote, kichwa hicho kiletwe hapa ili na wewe angalau kikinyoshwa upate amani. Kuna wamama hamna cha kusema, mtafanyaje? Hata hivi naongea unasema mchungaji, umejuaje? Umejuaje ninavyoteseka na huyu baba? Na asilimia kubwa ya wanaume watesaji wanajua kuzalisha haraka haraka. Mtoto wa kwanza, wa pili, tutoto tunafanana fanana hapo. Yaani huwezi kujua ka kwanza ni kapi, ka pili. Ukitaka kujua ka kwanza unahesabu meno. Amekuzalisha zalisha hapo. Na anajua vitoto kizaa vingi vingi, huwezi kuondoka kwake. Utaondoka hicho kijiji unamwachia nani? Unamwachia nani hicho kijiji? Inabidi uvumilie kukaa hapo. Kuna wamama mnatamani hata mchomeke kwa waume zenu, lakini watoto, unaangalia tutoto tulivyotuzaa unasema ee Mungu wangu. Ndio maana kuna tutoto tunakula makofi sio ya kwao, ya baba yao. Yaani katoto kanatumwa kuchukua chumvi na kofi juu, pa kalete chumvi, kichwa kama baba yako, sijui nini, miguu kama hasa. Kufanana baba ni makosa. Sasa mimi kuwa mtoto wa baba kuna shida gani? Mwisho wengine wanashikwa masikio, yani baba yenu anitese na nyie mnanitesa. Sasa watoto wanajiuliza mateso ya baba yamehamiaje kwetu? Kwa katoto kanapigwa kwa makofi ya baba, yani kanapigwa kwa niaba ya baba, kwa sababu baba hawezi kumparamia. Wanaume, wanaume mko hapa, mnaendeleaje huko nyumbani? Mko salama? Wana enjoy? Wamama mna enjoy? Wamekataa. Amen. Kwa hiyo tunapoandaa semina hizi, naomba muwe mnaelewa. Ninapofundisha mambo ya familia, naomba muwe mnaelewa. Leo naweka utangulizi ili mjue kwa nini tuko na semina hii. Kwa nini wamama waliona wakaorganize pamoja na viongozi wa kanisa tuwe na semina kama hizi. Ngoja nikwambie ukweli. Ukristo halisi haupo hapa kanisani. Hapa kanisani mapretenda ni wengi, waigizaji. Ndio maana ukimwangalia jirani yako hapo, sura yake tu ilivyokaa, imekaa kama ana hamu Yesu arudi leo. Amekaa kitakatifu, akiimba, akiomba, mpaka unasema mtu si huyu. Lakini waulize watu wa nyumbani mwake wanavyoteseka naye. Ndio maana wanasema ibada ya kweli inaanzia wapi? Nyumbani. Ndiko kuliko na Ukristo. Na ndio maana impact, yani mguso wa Ukristo haupimwi kwa nyimbo, haupimwi kwa mahubiri kama ninavyohubiri hapa, Haupimwi kwa vitu vya kufanya kanisani. Unapimwa namna unavyoishi na watu wa nyumbani mwako. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu. Hakusema mimi na kanisa langu. Hakusema mimi na sinagogi wala na hekalu. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Lakini leo tuna mapretender wengi kanisani. Ukimuona paka unasema hii. Ndio maana mama mmoja alipiga kelele kanisani, mume wake alipangwa na mchungaji kuhubiri. Akasimama mbele. Mke akasema anafanya nini huyu hapo? Akasema hii ukistaajabu ya Musa utayaona ya mume wangu. Na yeye leo sasa mchungaji amekosa watu kabisa. Mpaka unamsimamisha Boko Haram huyo ahubirie watu. Ndio maana wakati mwingine niliwaambia wachungaji, mnapompanga mtu usizungumze na huyo mtu ofisini peke yake. Ita na mke wake. Muulize, mama, tunataka tumpe mume wako kahubiri, unasemaje? Huenda mama akakwambia ukweli, mchungaji, kama umechoka, tukaimbe nyimbo na mapambio, tutoe sadaka, tuende zetu nyumbani, kuliko kutuwekea ibilisi huyu. Mama alipiga kelele. Yaani baba amesimama pale anafundisha tupendane, tupendane, wakati nyumbani mama anakula makofi. Kuna wanaume wanapiga wake zao na tuko nao kanisani. Na mama bahati nzuri wanatumafuta twao, tunafuta yale makofi. Yaani anakuja hapa, wakati nyumbani amechezea vitasa. Kuna wamama wanaambiwa maneno mazito lakini hawana kwa kwenda. Na kanisa la kusali ndio hili. Na kuna wengine hawaji kanisani sio kwamba wampendi Mungu. Kila kimuona mume wake anasikia kichefuchefu. Kwamba nikasali na huyu. Hey, bora nisali kwenye sebule tu. Amen. Ndio maana tunafundisha mambo ya familia. Tunatamani Ukristo tunaouabudu uanzie wapi? Nyumbani. Yaani tuwe na Wakristo wa kweli kutokea nyumbani. Kwa sababu kama nyumbani kanisa limekufa, unategemea huyo mtu akifika hapa kanisani ndo atakuwa hai? Ndio maana niliona kituko kingine ambacho nimekutana nacho kwa mara ya kwanza. Wamesema wimbo wa sadaka, alafu watu wanapita kama vile anaweka kikao, anakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe, nitoe nisitoe, nitoe nisitoe. Anapata jibu, toa. Anainuka mmoja, akuja. Wengine vikao vinaendelea, nitoe nisitoe. Mwingine nitoa, anainuka mwingine anatoa, nitoe nisitoe. Kuna wengine wengi wameambiwa usitoe. Muulize jirani yako, ulipita mbele kutoa sadaka? Muulize jirani yako, ulipita mbele kutoa sadaka? Wangapi wanafurahia semina hii? Sasa unanyosha mikono juu, unategemea mimi nitalala kwenye mtaro? Au unafikiri mimi nimekuja hapa toka nimefika mpaka Jumapili siri nifunge Nairobi, kuku zimekaa kwenye vibox, nafungaje? Sasa kama nitakula sadaka ya nani? Na hutoi? Au mnafikiri Yesu alilipa chumba cha wahubiri pale hotelini kwamba wahubiri wakifika lala chumba cha Yesu? Au mnafikiri nimeendesha gari limejazwa Roho Mtakatifu, halijajazwa petroli? Au mnafikiri kuna kituo cha wauza mafuta za haleluya, mimi ndio Pastor Mgogo, weka mafuta? Wanakapeleka haleluya madhabahuni, hapa ni hela. Amen. Samani, inawezekana hamjazoea mahubiri haya. Mwambie jirani yako, huyu ndio Pastor Daniel Mgogo. Na bahati nzuri sikuandika barua kwamba naomba nije kuhubiri, mmenichokoza wenyewe. Na bahati nzuri hata pastor kuniambia cha kuhubiri, mtu mzima hapangiwi pa kulala.
Akiamua kulala kwenye kochi mwache tu, ni nyumbani kwake. Uliniambia cha kuhubiri, si ulisema niwe huru? Ndio niko huru sasa. Mara hapa nahubiri moyoni, anaomba ananiumizia Wakristo. Anasema Mungu amsaidie atumie hekima kidogo kwa mahubiri haya, wengine kesho nitawakosa. Najua pastor, mikutano yangu mimi huwa haiongezekagi, inapungua. Yaani nikianza kurusha mawe kuna watu kesho hutawaona hapa. Lakini uzuri wataondoka na mshale. Na mshale ukitua hautoki kwenye kichwa. Kuna mahubiri yanafutikaga, ya Mugogo hayafutiki. Yaani ukiondoka nayo hapo umeondoka nayo. Yataenda kukutafakarisha we. Unajua kwa sababu gani? Ni ukweli ambao huwezi kuupinga. Unapingaje sasa? Kwa mfano leo hujatoa sadaka, unafikiri huo ukweli utaupingaje sasa? Kwamba ni kweli yeye ni mgeni, tunatakiwa tumtunze, alale hoteli, atalala kwa hela za nani? Sijatoa. Hatakiwa kula, nani atalipia chakula? Hatakiwa kurudi nyumbani, ataweka nini kwenye gari? Ukweli huo unaweza ukaupinga? Angalia jirani yako amebadilika rangi. Wangapi wanasema pamoja na hiyo kesho nitakuwepo? Wangapi watakuwepo kesho? Yaani pamoja na mawe haya utakuwepo kesho? Au unapunga mkono kuniambia bye bye? Hivi wengine wameanza kutunga sababu ya kumwambia mchungaji samahani. Mwingine atatunga kifo, atatunga kufiwa, atatunga kuumwa, atatunga safari, anakwepa mawe. Uvumilie mpaka Jumapili. Amen. Kwa hiyo tunapofundisha mambo ya familia, tunataka Ukristo wa kweli uanzie wapi? Nyumbani. Kwa sababu leo mama, tukiwa na wewe hapa unaabudu, unaimba, tunakuhesabia Mkristo, kumbe mwanaume mwenzetu na anateseka huko nyumbani. Itasaidia nini sasa? Maana kuna wamama nao majanga ni tuvuvuzera, yani vuvuzera, mwanaume hana kwa kwenda. Msiwaone wanaume wamekaa hapo wamenyamaza, lakini kuna wanaume mateso wanayoyapata nyumbani hayaelezeki. Ni vile kwenye kikao cha wanaume tulisema usimseme vibaya mke wako. Kwa hiyo mwanaume amekaa tu nyumbani, mnaendelea salama salama, lakini kumbe hakuna cha usalama. Mwanaume anatamani atimue, lakini sasa tafanyaje tena? Mkristo atimua, navumilia. Kuna mama wakorofi. Usiwaone wamama hapa wamekaa hivi, hey, urakoze hey. Ni urakoze kanisani, urakoze chani, lakini kule nyumbani mwanaume anateseka. Msione hao wanaume wengine wanateseka kweli. Hata hivi nimeanza kugusa wanawake kule, wananiombea hapo hapo, mchungaji kanyagia, ninyoshe kama makangu, yani nikajini mtu kasumbufu ako kanyoshe. Kuna wanaume wanateseka, na kwa sababu hiyo niliwahi kusema mwanaume uwezi. Ndio maana kuna watu hata wakija kwa mchungaji kuomba maombi hawezi kufafanua. Pastor, utuombee. Niwaombee nini? Ah, familia kwa ujumla, familia kwa ujumla, familia kwa ujumla, pamoja na mke wangu. Hiyo ndio shika, ndio pointi iliyomleta. Kwa sababu unajielezaje sasa kwamba mke wangu ananinyanyasa, mke wangu ananitesa? Mwanaume unajielezaje? Inabidi ukauke tu, unakauka tu kana kwamba kuna usalama, lakini kumbe kamama kamekuweka kwenye, unashindwa kupumua. Kuna tumama ni tabu, yani ukipata pesa mshahara kanajua mpaka tarehe ya kutoka mshahara, na usimwambie mhasibu alisafiri. Hey, utatoa mahesabu, utafute kwa kulala hera. Wamesema kesho wewe hera. Kuna tumama hata akataki kusikia eti unamwambia sina hera. Huna. Unajua wamama wengi kasoro hao walioko hapa, wamama wengi wanaamini mwanaume haishiwagi hera. Hivi mna habari nyewe wanaume? Mna habari kwamba mke wako haamini kwamba kuna kipindi unaishiwa hela?
Akikuomba hela ukisema sina, sasa si wako wengine wanaopewa. Anaamini wewe zipo wakati wote. Jamani, hivi mnafikiriki wanaume tunakuwa na hela wakati wote? Kuna wakati ni vile tulikubaliana kwenye kikao, mwanaume usikiri kutokuwa na kitu. Ndio maana ukisema anataka ya mboga, ni mboga gani? Nyama, nyama kila siku. Leo tule majani. Majani, majani leo, nyama tutakula wakati mwingine majani. Kumbe huku pesa iliyoko ni 500 ambayo itatosha mboga za majani, vitunguu na nyanya. Sasa unasema nyama, nyama mimi nitatoa wapi 1000? Sina. Kwa siwezi kuambia sina, nakwambia mboga ni nzuri, vitamini C. Hiyo nzuri inasaidia vitamini C kuongeza vitamini ili kupambana na corona. Ndio tupike. Kumbe moyoni najua sina hela. Na kikwambia sina na wewe unakataa. Ndio maana kuna wakati unasema kuna nguo imetoka aina gani? Wanauza shilingi ngapi? 3000. Nguo gani hiyo? Usipende magunia magauni mengi ya kidunia. Sio kidunia, hela sina. Sasa nafanyaje mimi? Unakuta kesho kutwa nimepata hela, nasema anyway, nimeona nikununulie tu kwa kuwa unapenda. Hela imepatikana. Ndio maana mwanaume ukiona na siku ya kigugumizi, badilisha mada. Usiendelee na ile. Mwanaume hawezi kukiri udhaifu. Badilisha mada. Ndio maana hata kama mwanaume amekukosea, ukamwambia mume wangu umekosea 1 2 3. Ukiona anajikuna ndio toba. Kwani anajikuna amewashwa saa ngapi? Ndio toba. Ukisikia ukiona unasema, okay. Badilisha mada, muulize utaoga maji moto au baridi. Achana na ajenda hiyo. Hiyo tayari na hatarudia. Unasema na utubu, useme. Unamfahamu mwanaume wewe? Kama liruka mbele ya Mungu mwenyewe, itakuwa mbele yako wewe. Mungu mwenyewe anamwambia umekula, anasema nani? Mimi. Sema Mungu wetu sitaniane. Na wewe ulichangia Mungu, ulichangia mimi kula. Ha, nilichangia ndio. Nilipokuwa peke yangu mimi nilikuwa nakula. Niwe mwenyewe ukasema si vema awe peke yake. Niliandika barua ya kusema mimi nimechoka kukaa peke yangu. Niwe mwenyewe tu kaleta huyu uliyemleta ndo kaleta matatizo. Sasa kama hata mbele ya Mungu tu kwenyewe toba ilikuwa ya shida, ndo atubu kwako. Ndio maana mwanaume akikiri na kusema mke wangu nisamee, katoe sadaka. Katoe sadaka, muujiza umetokea. Haleluya. Yaani ukiona mume wako amepiga magoti anasema nisamee, piga simu kwa mchungaji, sema pastor, kuna muujiza hapa. Kiumbe kimeomba msamaha. Wa mama uliwahi siku moja kumwona mume wako anapiga magoti kukuomba msamaha? Hawakosei. Wanakosea na anajua nimekosea. Lakini ukiona ameanza kupata kigugumizi hivi, ujue ndio toba. Toba za wanaume hazijawahi kunyoka. Zina kona kona. We mwenyewe inyoshage kwenye mawazo kwamba amegundua makosa yake. Amen. Unajua kuna baba anamchapa mtoto afu kosa sio la kwake. Si unajuaga kuna dhambi ambazo ziko Afrika peke yake. Ulaya haziko. Ni dhambi za Waafrika kwa sababu zinaendana na umasikini. Umewahi kumwona mtoto akila viazi haina shida, mihogo haina shida, ale wali kuku, mwizi. Nani alikupa wali kuku? Nilikuta mwizi, unadokoa. Mungu anajiuliza, hii dhambi nilileta sanga pia watoto kula vyakula, alafu akageuka kuwa wezi. Umasikini tu. Amen. Sasa unakachapa katoto kalikula nyama bila taarifa. Unafikiri ni kenyewe. Piga piga, baadaye wanakuja kukwambia kuna mbwa aliingia humo, mwe mnafunga mlango. Unagundua nilimchapa mtoto, kumbe sio mtoto, ni mbwa alikula nyama. Unamwombaje msamaha mtoto? Kwamba samahani, nilikupiga kwa bahati mbaya. Ndio unakuta anatafuta kona ya toba. Unasikia anamwambia mke, mtoto wangu, unaona ukorofi wako wa siku nyingi ndio umekufanya nimekuchapa wakati sio wewe. Hiyo ndio toba sasa. Si mwambie tu mtoto wangu nisamee. Uroho wangu wa nyama nilifikiri ndio uliyekula. Nisamee. Toba. Shida tu wanaume.
Ndio maana nawaambiaga wanaume, ili tujue wokovu umekuponda ponda, wokovu umekutengeneza, wokovu umekuweka sawa, ni pale unapofikia hatua ukikosea unaomba msamaha. Hicho ni kipimo. Yaani ukiona unakomaa hata kwenye makosa utaki kuomba msamaha, Ukristo bado haujafanya kazi yake. Amen. Ndio maana tunapofundisha mambo ya familia, tunatamani watu kuishi ndani ya familia na mwenzako, uenjoy na yeye enjoy. Ngoja niwaambie ukweli, hakuna mtu Mungu alimleta duniani awe mtesaji wa wengine. Mungu alituleta uwe furaha ya wengine. Yaani wengine wafurahie uwepo wako, sio mateso. Nilikuwa nafundisha somo moja huko Zambia. Nafundisha kwamba wokovu kazi inayofanya ni kurudisha utu katika maisha ya mtu. Utu ambao ndani ya utu, yani ubinadamu, ndani yake kuna upendo, kuna kujali, kuna kuheshimu, kuna huruma, kuna vyote viko kwenye package ya utu. Na shetani ili akufanye chombo chake cha kutesa watu, anaondoa utu. Akiondoa utu ndani yako, unabaki kama limunyama fulani hivi ambalo halijali. Ndio maana unaweza ukafiatua maneno ya kumuumiza mwenzako bila kujali hili neno linasikikaje kwenye masikio yake. Unaliachia, alafu unajisifia, unasema nimemwambia, nimemwambia, nimempa kipande chake. Hujali na moyo wa mwenzako kwamba najisikiaje, na mpaka umefikia level ya kutokujali, utu ndani yako umeondoka. Ndio maana haya mafundisho tunafundisha ili ndani yako uwemo utu, yaani uwe binadamu aliyekusudiwa na Mungu akae na wenzake. Kwa sababu ukiniambia mchungaji, tufundishe tu habari za kwenda mbinguni, mbinguni kwenyewe mimi nikikuangalia huna hamu. Una hamu ya kuondoka saa hizi? Halo? Una hamu ya kwenda saa hizi? Yaani tukuombee usiku wa leo usipite. Wangapi anasema mchungaji, mimi natamani kwenda kwa baba. Yaani natamani hata usiku wa leo niende. Punga mkono. Muulize jirani yako, kumbe huna hamu. Unatupigia tu makelele ya pambio, natamani kwenda mbingu, wakati huna hamu. Kahoma kakitaka kakuwaishe uko hospitali. Hutaki, huna hamu. Unasema mbinguni natamani, lakini siku ya mwisho, sio saa hizi. Huna haraka ya kwenda. Na kama huna haraka, maana yake unataka kukaa na sisi, si ndio? Sasa kama unataka kukaa na sisi, alafu ndani yako hakuna ule ubinadamu na utu, Ukristo haujakutengeneza, atakayeteseka kukaa na wewe ni nani? Si ni sisi? Ndio maana wale mnaofuatia mitandaoni nilisema tunapokuhubiria habari ya wokovu, tunapokufundisha mafundisho haya, tunapoandaa semina hizi na kugharamia, usiwaze tu kwamba wanataka wanifundishe niwe mtakatifu nikaingie mbinguni. Tumeshagundua huna haraka ya kwenda huko. Kwa hiyo mafundisho haya tunayokufundisha, tunachokitafuta hapa sio wewe uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Ukienda nenda, ni kwa baba yako. Sasa unatutisha nini? Lakini tuna ajenda nyingine nyuma ya hiyo. Hiyo ya kwenda mbinguni sawa, lakini sisi ajenda inayotuhusu ni kwamba ukiokolewa, ukatengenezwa, ukafundishika, ukawa safi, watakaofaidika ni sisi, kwa sababu utakuwa umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu kama maisha yako hayajakaa sawa, watakaoteseka ni sisi. Hivi hujui kwamba kuna wakati unawavuruga wenzako pale kwenye familia, wanalala njaa. Unawavuruga, wanashindwa kulala. Unawavuruga, wanatamani kufa. Sasa ukiokoka ukatengenezwa, si hawa familia yako wanapaswa kuweka sherehe kwamba baba, sante kwa kutubadilishia kiumbe hiki kilikuwa kinatunyanyasa.
Kilikuwa kinatutesa. Ndio maana siku moja nikasema Biblia inaposema mtu mmoja anapotubu kuna furaha mbinguni, nikasema hawa watu wa mbinguni wanafurahia kitu gani? Kwa sababu hujawahi kuwasumbua. Ulize jirani yako, umewahi kwenda mbinguni wewe? Kuwaibia? Kutembea na malaika, umewahi? Tunaotesa ni sisi. Sisi ndio ulitupa tabu ya kununua mikufuli mikubwa kuzuia wizi wako, sijui kufanya nini kule, usumbufu ulitusumbua sisi. Kwa hiyo ukiokoka, wanaopaswa kufurahi zaidi ni sisi. Mbinguni wanatusaidia tu. Walioteseka na wewe ni sisi. Sisi ndio tunapaswa tukuulize, umeokoka kweli? Kabisa. Hasira zimeisha. Maneno mabaya kinywani yameisha. Kisirani hutazila tena. Ndio. Hey, tukukatie keki. Tukatie keki kwamba Mungu tunakushukuru kutupunguzia mzigo wa huyu mtu. Tukate keki tukulishe kwamba tumepona. Kwa sababu mateso walioteseka ni sisi ambao tunaishi na wewe. Mtu mmoja aliniambia, unajua pastor, dini ni mipango ya watu. Ni mipango ya watu ili tukae kwa amani. Nikasema basi hiyo mipango pia iko sawa. Kama dini imekuja kututengeneza ili tukae kwa amani, ubaya uko wapi sasa? Kwa hiyo wewe unachukia mipango ya kukaa kwa amani? Kwa sababu ndugu zangu, niseme tu ukweli bila kufichana. Kuishi na mtu ambaye maisha yake yako hovyo anatupa mzigo. Hebu niambie, mapasta, unachunga muumini mkorofi. Anayeteseka hapo ni nani? Ni Yesu, ni wewe? Kwa sababu mchungaji ndio unateseka. Unahubiri, akitoka nje ana crash mahubiri yote. Mmemwelewa pale? Mmemwelewa? Hakufafanua vizuri. Hana kipawa cha kuhubiri. Anakuchimbia mashimo. Anapita huko kwa waumini, unaumwa. Pastor amekuja hapa. Nafikiri hajapata taarifa. Anayo. Anayo. Anaangalia wenye hela. Wewe huna hela ndio maana unaumwa, mtegemee Yesu. Pastor anakuja kukutana na huyo mtu amejazwa sumu za leo. Hivyo hivyo. Unaendeleaje? Mungu mwema, hata kama dunia imekuacha, Yesu yupo. Unajiuliza, haya maneno yametoka wapi? Kumbe kuna mtu kajaza sumu. Kuna watu wamehama makanisa sio kwa sababu aliwahi kukosana na mchungaji, sumu za wakorofi walio kanisani. Na sijui kwa nini wasumbufu. Yaani wasumbufu kanisani, kuhama hahami, anahamisha wengine. Umewahi kuona watu ambao hawatoi ndio wanaohoji mapato na matumizi? Hatoi sadaka, lakini utasikia mchungaji anakula hela, mchungaji anakula hela. Hey, yani tunatoa, tunampa mtu. Tunamnufaisha mtu, anakula hela. Kwa mlitaka tule mawe. Ndio maana mimi mnanikorofisha. Mnanifanya mimi niongee huku. Kama wachungaji wanakula hela, hivi kwa akili yako yote ulifikiria tukitoa sadaka hapa kuna akaunti ya mbinguni unaifahamu wewe ili tukatumbukize kule? Ulifikiri hizi hela zinatumwa kwenda mbinguni? Muulize jirani yako, mwambie toa ujinga kichwani wewe. Hela haziendi mbinguni. Zinatumiwa duniani. Na sisi ni sehemu ya meno ya Mungu. Kura. Amen. Unajua shida watu hamtaki kuambiwa ukweli. Sasa mimi ngoja nikwambie tu kwamba meno ya Mungu ni pamoja na mgogo. Ni meno yake. Na meno mengine ya Mungu ni pamoja na wewe. Wewe ni meno ya Mungu na kula sadaka. Tena wewe ndio umezidi, sio tu kula, unakalia. Muulize jirani yako, hiyo si tumetoka nayo nyumbani. Muulize jirani yako, nani angalia mimi, muulize jirani yako, hiyo siti umetoka nayo nyumbani? Muulize ilinunuliwa nani? Sina sadaka. Kwa hiyo na wewe umekalia sadaka. Tunaposhirikisha meza ya Bwana hapa, unakuja na mvinyo kutoka nyumbani. Unakuja na mikate. Unaikuta wapi? Kanisani. Umeme huu unawaka, mnafikiri nyaya imetoka mbinguni?
Anayelipa hizo ruku na bili za umeme nini? Si sadaka. Tunakula muziki hapo napigwa nduru nduru mpaka tunacheza. Unafikiri huo muziki hautumii umeme? Hivyo vyombo, kuna mlima gani ambako mchungaji alisema baba shusha vyombo, shusha napokea mtoto wako? Vilinunuliwa nani? Hasa unaposema wachungaji wanakula sadaka, wewe unakula nini? Unakalia nini? Unakula muziki wa nini? Umeme ni nini? Wakati mwingine unaweza ukawa na mawazo mafinyu, unafikiri vyombo vyote hivi havilindwi. Vinalindwa, si ndio? Hao walinzi wanaolinda watalipwa mbinguni. Mbinguni ndo kuna njaa. Mwangalie jirani yako alivyobadilika rangi, anasema du, tumepatikana. Tumemuita wenyewe na kumfukuza hatuwezi, na hamuwezi mpaka nimalize Jumapili. Hafukuzwi mtu hapa. Hata mumwambie mchungaji tunaomba leo iwe mara yake ya mwisho, mchungaji atakosa ujasiri kuniambia. Amelipa chumba kule. Atavumilia tu kwamba ila hatutamwalika tena, hii iwe ya mwisho. Lakini si utakuwa umetibiwa. Haleluya. Wangapi wana amani? Una amani kutoka moyoni? Una amani kabisa. Kwa hiyo pointi yangu nachokisema hapa kwamba wewe ukikaa sawa, ili kanisa litakuwa salama. Ndio. Kwa sababu watakaoteseka kama wewe hauko sawa, watakaoteseka ni sisi. Ndio maana nawaambia kijana wa kiume akiokoka vizuri, akaishi maisha matakatifu, ametusaidia mabinti zetu watakuwa salama. Lakini kama kijana ni crocodile, ni mamba, alafu yuko hapa kanisani, kabinti kanaimba, yeye anakalia timing. Sio kukaoa, kukaharibu. Simewahi kuona vijana ambao wana wachumba 10 kanisani. Kila binti nitakuoa. Kweli? Serious? Huyu nitakuoa. Kweli? Ya, kabisa. Huyu nitakuoa. Kweli? Ya. Huyu tubinti tunakazana hapa kanisani, tunajituma kwamba Mungu amenipa wa kwangu, kumbe tapeli. Amewaahidi kila binti. Ndio maana niwaambia siku moja wachungaji, ukiona kijana amefikisha miaka 30 na kitu hawazi kuoa, aitwe ofisini. Aitwe ofisini ajieleze kwamba kwa nini haoi, na hajatutangazia kwamba nataka kuwa padri. Mapadri kwenye kanisa hili, punga mikono. Maana yake wote ni waoaji, alafu miaka inaenda na wengine mna Mungu amekujalia una vihela hela, una viduka vyako, una vibiashara vyako, una kazi zako. Mnataka mabinti waende wapi? Waende wapi ama mabinti mtawaua? Yaani wamevaa nguo za kila namna, mnajidai hamuwaoni. Wameshona vitenge, umekauka tu. Wamepaka perfume, unanusa tu. Wamegere, upo tu. Wanajitahidi, wanaimba mpaka wanatoa majasho, unawaangalia tu. Mnataka wafanyeje? Kwa nature ya Kiafrika, binti hawezi kujitongozesha kwako kusema naomba unioe. Anakuangalia tu kwa jicho la maombi. Amen. Anakuangalia kwa jicho la maombi. We watu wote anawaambia urakoze, urakoze. We akifika kwako urakoze chane. Wewe unafikiri hiyo chane inatafuta kitu gani? Na wengine hamuoi sio kwa sababu hauko tayari. Umewapromise wengi. Upo kwenye mtihani sasa. Na muoa nani na muacha nani? Wote nimewaandaa. Wote wananisubiria. Huyu anasema sasa utajitambulisha lini? Huyu anasema utakuja lini nyumbani? Huyu anasema bado najipanga, bado. Tapeli wewe. Yaani unafanya ndo siku ukitangaza Ndio unakuta tubinti twingine tunalia, twingine tumeacha kanisa, twingine tumevunjika moyo, twingine mchungaji anafunga anasema shangilia, tubinti tunasema lishindwe na lilegee. Mwingine anapiga makofi kama kamita nampigia makofi shetani huyu. Yaani nichelewesha. Kuna watu nilikuwa na wakataa. Wanasema binti tumefunuliwa tunataka tukuoe, nawaambia hapana. Na wangu, na wangu. Ndio maana niwaambia mabinti, ukiona kijana anasema nitakuoa, mwambie sawa. Siku ya Jumapili peleke kwa mchungaji. Mwambie mchungaji anakuita, kuna shida gani? Nenda. Akienda fuata nyuma. Mwambie mchungaji, Mungu amejibu. Nini? Huyu anasema yuko tayari kunioa. Kwa hiyo naomba utuombee. Uchumba wetu uongozwe kwa maombi. Piga magoti hapo. Alafu mwambie mchungaji usiishie hapo kwenye maombi. Kesho kwenye announcement, kwenye matangazo ukaliweke wazi ili waliokuwa wanataka kunifuatilia mimi wajue application tayari. Na wengine mnashangilia ndio waharibifu wenyewe. Kwa mchungaji asimame hapa aseme jamani, tunamshukuru Mungu katikati ya wiki kuna vijana wamekuja kwamba tuwaombee, wanataka kuanza safari ya uchumba, tuwaombee. Johnny simama, Sara simama, Hao wameanza safari ya uchumba, tuwaombee. Ili mtu aliyekuwa anafukuzia Sara ajue Sara tayari. Aliyekuwa anafukuzia Johnny ajue Johnny tayari. Sasa mnafanya vitu kisirisiri kama uchawi. Mnaficha ficha, unajua mambo hayataki haraka. Tujipange. Mnajipangaje? Uchumba gani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu? Mnataka muote mapembe ndio mje hapa. Na hao wengine ni wacheleweshaji tu. Kuchelewesha tu. Na mabinti umri wao una muda. Akishaanza fika miaka 40 tayari maua yameanza kunyauka. Hasa unamsubirisha mtoto wa watu ameshakuwa tayari. Ameiva. Anasubiri akatiwe nyanya na vitunguu na hoho akaangwe. Amen. Nimesema mafundisho haya ni pilau. Kwa hiyo ndio maana unashangaa hapa napiga na ama pale napiga. Kwa hiyo ukikutana na kiazi kiko kwenye pilau, vitunguu viko kwenye pilau, iliki iko kwenye pilau, si nini viko kwenye pilau, mtakula tu. Kwa sababu hatuna muda ambao tunaweza tukafundisha haya mambo yote. Hatuna. Tutachanganya humo humo mpaka Jumapili kimeeleweka. Na kila mtu amepata kipande chake. Na uzuri wa mahubiri ya Mgogo, hakuna ya waambie, sema nao, akina nani? Kabla hujamaliza kusema waambie, la kwako. Sema nao, pana wewe. Vijana mko hapa. Wale vijana ambao hamjaoa punga mikono hivi. Punga tu kwa sababu anakufahamu. Mupo. Wa kuanzia miaka 30 na kuendelea, muko hapa. Na mabinti ambao hamjaolewa bado, punga mikono. Unaogopa nini? Mikutano kama hii inakusaidia kiroho na soko. Ndio, huo ndio ukweli. Ndio maana nawaambiaga ukija kwenye semina usikae kama mama anamalizia msiba. Uwe smart. Kabinti si unanuka vikwapa, jiweke vizuri, kaa smart. Huwezi kujua muujiza wako utatokea lini. Unajiua kabla ya kuuawa. Koma. Amen. Mnanisikia vijana? Hilo jiwe limefika. Limefika sawa sawa. Ndio. Kwa sababu usipofanya hivyo basi uwe ngangali sasa. Usiparamie watoto wa watu. Sio huyu na mwahidi, huyu na mwahidi. Huyu na mwisho unakuwa pepo agenti kanisani. Wa kuharibu watoto wa watu na kuwavunja moyo umo kanisani. Tunafurahia uwepo wako, kumbe shetani amekutuma una kazi. Kwa sababu kama huyu na promise, huyu na promise, huyu na promise, unafikiri at the end nini kitatokea? Kwa hawa ambao hutawaoa? Si umetuharibia Mkristo hapa. Umetuumizia moyo. Wewe unajiona sawa tu. Na kuna mafundisho potofu Ambayo yanazagaa duniani. Hey, usiwe na mchumba mmoja. Ehe, kuwa nao watano, mmoja kiharibika, mwingine. Mafundisho ya kipepo kabisa. Unakuwa na wachumba saba, unataka kuwa mfalme wa Mswati, kwamba utaoa wote hao. Unawaahidi watoto wa watu, unawapromise, unawapa matumaini, wakati sio kweli. Na haya nasema, kama we kijana hayakuhusu, tulia. Yuko kijana nashughulika naye. Sasa wewe una panic nini? Wewe haumo miongoni mwa hao. Wakiuliza nani aliyekula nyama, usipanguse mdomo, kwa sababu watakuhisi ni wewe, kwamba mimi sijara. Unapangusa mdomo wa nini? Sasa wewe kama hujawa wengi unachukia nini? Mimi sina washughulikia wanaochezea mabinti. Amen. Kwani uchezee mabinti wakati una? Ndio maana kuna clip nasema usicheze na hisia za mwanamke, kwa sababu wenzetu wanawake wanajua kupenda. Ndio maana kati ya mwanaume na mwanamke, wanawake wametu overtake katika kupenda. Wamama mliolewa mnakubaliana na mimi, the way unavyompenda mume wako, asilimia zake hazijafika kwako. Wewe umempenda zaidi. Ni ukweli. Wanaume mnabisha nini? Biblia yenyewe imetupa assignment ya vitu ambavyo hatuna. Wanaume tumeambiwa wapendeni wake zenu. Alijua kupenda ni shida. Wanawake wamepewa assignment ya kutii. Alijua twingi ni tufufuzera. Alijua wanaume kupenda ndio mtihani. Ndio maana mwanaume mwanamke akifiwa anaweza kukaa miaka 7 hawazi kuolewa tena. Anasema aliyekufa aliondoka na upendo wangu, mimi siolewi. Akifika miaka 7 ndo anagundua kukaa peke yako nayo ni msalaba. Ndio mwisho anaanza kubadilisha maombi. Yesu, kama atatokea mmoja nimalize naye mwendo, nitashukuru. Lakini sio wanaume. Mwanaume anafiwa leo leo, jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Kakija kabinti, hey, pale kama Mungu atakugusa. Hapo hapo kwenye msiba anaangalia wa kubadili. Wanaume, mke yuko mochwari, anaangalia wa kubadili. Ndivyo tulivyo. Ndio maana neno si vema akae peke yake hawakuambiwa wanawake, ni letu. Mwanamke akifiwa na miaka 50 anakata tamaa, analea watoto, anasonga mbele. Sio mwanaume. Mwanaume hata akiwa na miaka 70 bado utasikia hey, la kukaa peke yangu hey. Kwa sababu lile neno si vema bado liko juu yetu, linatutesa mpaka nakufa. Hamjaona wanaume wanaoa na miaka 80? Hii baba yangu mwenyewe mzazi, mama yetu alipofariki alikaa, nikamwangalia, kaona huyu inawezekana anatuogopa sisi. Nikamwambia mzee, umekaa peke yako yatosha. Ha, ha. Nikasema yatosha. Kwa hiyo ututafutie mama mmoja ili awe anakupikia na nini. Nikamtishia kwamba ukikaa peke yako kuna siku tutakuta umeoza humu. Tunafikiri uko hai kumbe uliugua ukaenda. Uwe na mtu wa kukuangalia. Ulisaidia kuoa na mimi zamu yangu. Nakusaidia na wewe kuoa. Kumbe wazo lilikuwemo, alikuwa anaogopa. Ameoa, ana mtu anampikia. Kwa hiyo tukinunua vyakula tuna mtu anayempikia. Lakini wamama wapi ambao ni wajane? Ni wengi, wanaishi tu na hawana mawazo ya kijinga. Lakini sio sisi. Kwa sababu gani? Upendo wa mwanaume una expire haraka sana. Mwanaume anakupenda 100% anapotafuta. Nakupenda. Nakupenda. Kipindi kile anaweza kununua gari, anaweza kufanya chochote, olewa naye. Kadiri mnavyoenda siku upendo una drop. Wanaume, umefikisha asilimia ngapi mpaka leo za kumpenda Mungu? Ndio maana nilikuwa nafundisha ndoa juzi, nawaambia wanandoa, upendo wa kweli ule wa misisimuko una siku 100, 120. Kuanzia hapo Una expire. Utabaki upendo wa matendo. Ndio maana mke wako, wanaume, sema ukweli, mpaka sasa unahangaika na sura ya mke wako kwamba aliumbwa. Mwanamke hatusuke, uweke wigi, upake wanja, sivyo? Wanaume hatuhangaiki na hivyo. Tulishaondoka kwenye sura, tunaangalia matendo. Wewe unasema vipi, nimependeza? Mimi nauliza ugali tayari? Wewe, unanionaje? Nasema okay, sawa, zile nguo ulifua? Kwa sababu mimi ninachotaka hapo ni matendo tu. Yaani nitaendelea kupenda zaidi ukifanya matendo sawa. Habari ya sura nimehama. Ndio maana hata nyewe wa mama hamuhangaike na sura mwanaume. Hata toke saruni achoe, oh, haikutishi. Nimetoka saruni sasa. Ha, kweli ulienda? Ha, kwa hiyo hujaniona? Ha, kwa sababu yeye alikuwa angalii sura, mikono. Upendo unahama kutoka sura kuja kwenye mikono. Ukiingia ndani mke hakuangalii sura, sura aliipenda zamani. Sasa hivi upendo unahamia kwenye mikono, umeleta nini? Ukiingia na mfuko anakuchangamkia, hey, karibu, hey, hey, hey. Ukiingia mikono mitupu utasikia ndio mnakuja. Upendo unahama kutoka kwenye sura unahamia kwenye nini? Kwenye matendo. Ukiona watu wanasema wanapendana na mume wake na ni matendo wanayotendeana. Wewe endelea kujirembua kwa mume wako, hani, alafu ugali hamna, hujafua nguo, hujapiga naye, unafikiria mume wako atapenda, yeah, unarembua macho kama unakufa kesho. Hakuna nahangaika na macho yako. Anachohangaika nacho ni matendo yako yawe mema ndani ya familia. Amen. Jamani, hapa tunazungumza mambo ya familia. Tunazungumza mambo gani? Familia. Nashughulika na familia zenu mpaka Jumapili. Mpaka kieleweke. Kama uko sawa, uwe sawa zaidi. Kama kuna mahali ulipinda na kuchonga, utakaa sawa tu. Ili wenzako unaoishi nao kwenye familia waenjoy uwepo wako. Wafurahie, wawe wanatoa na sadaka kwamba baba, kwa kunipa huyu, kwa kuishi na watoto hawa, na kutolea na sadaka. Lakini sio Mungu anakupa watoto inakuwa mateso. Mungu anakupa mume inakuwa mateso, anakupa mke inakuwa mateso. Hujawahi kuona mtu, yani mchungaji anasema kila mtu ainue shida yake kwa Bwana. Kuna watu shida yao ni mke. Anamwambia Bwana huyu. Kumbe mama naye kule anasema huyu. Unaona mtu analia kanisa, mnasema anamlilia Yesu, hamna. Anamlilia mtu yuko pale. Yuko hai. Umewahi kuona watu wanaenda msibani, anang'ang'ania misiba ya watu, tafikiri ndugu wa kuzaliwa. Analia. Lakini kinachomuliza ni kwamba marehemu ameondoka mtu mwema. Nimebaki na Boko Haram. Yaani kama vile anamwambia Mungu, kwani usingechukua huyu? Unajua kuna watu wanaombeana kifo, wewe hujui. Kuna watu wanaenda kwa mitume na manabii, sio kwamba na shida nyingine, ni Mungu amchukue mwenzake. Ndio maana duniani tunapishana. Wale hawajaolewa wanaomba Mungu awape waume. Wale walioolewa wanaomba Mungu achukue wapumzike. Ndio. Ni shida. Kwa sababu gani? Tunakaa na watu ambao hawakuwa wa ndoto zetu. Tunatamani watu wema wakati sisi sio wema. Kuna watu ambao, ndio maana kwenye semina za ndoa tutafundishana, kila mmoja alikuwa na mtu wa ndoto yake. Yaani kabla hujaolewa ulikuwa umeoa kwenye mawazo. Kabla hujaolewa uliolewa kwenye mawazo. Kabla hujapata watoto ulikuwa na watoto kwenye mawazo. Kila kitu unachokiona kilitokana na ramani. Umewahi kuona mtu amejenga nyumba, mnampongeza, afu yeye anasema kibanda tu, kibanda tu. Unauliza kibanda, nyumba hii ina vyumba vingapi? Kwa nini kibanda tu? Ni kwa sababu ramani iliyoko kwenye kichwa chake ilikuwa kubwa. Uchumi umegoma, amejenga hiyo. Kwa mwisho anaanza kuteseka.
Kwa sababu sio iliyoko kwenye. Na ndio maana hata wewe kabla hujaoa ulikuwa na mke kichwani. Nikioa mke atakuwa ananipikia chakula, nikioa atakuwa anafua, nikioa tutakuwa tunatoka out, nikioa. Umeoa sasa, unaisomaje namba? Mama naye anasema nikiolewa, yani kwa kweli dunia itanikoma nikipata wangu. Umepata? Mnaendeleaje? Mmetoka out mara ngapi? Hata kuongozana mahali, ukiona wameongozana kuna msiba. Mmoja hafahamu marehemu alikuwa anakaa wapi. Haini furaha hivi. Umekuona hata watu wakija kanisani, wengine hivi tupo kwenye semina, wengine hata hajui mwenzake yupo. Ukimuuliza mwenzako, hey, ni kama alisema atakuja, kumbe yuko nyuma yake. Unakuja siku ya kanisa, mama anakuja kivyake, baba kivyake, kila mtu kivyake. Wakati wa kuondoka kivyake, kivyake. Na wale ambao wana usafiri kidogo wanakaa, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Yaani hawasafiri kimahaba. Wanasafiri kama maadui maadui hivi. Mlango tu unalia huku mbem, mwingine kuna mbem. Mwingine anaingilia mlango huu, mwingine anaingilia mlango huu. Shida. Kwa nini? Anakaa na mtu ambaye amegundua sio yule wa ndoto yake. Kaa na mtu katili, mtu ana maneno makali. Unajua kuna mtu anamwongelea mwenzake maneno makali, neno linafanya rotation kichwani mwezi. Amemwangushia maneno ndi. Mtu anazunguka nao, anaenda mjini, anarudi nao, anapanda matatu, anapanda nao, anashuka nao. Mpaka wanampiga honi, unamuuliza wewe una mawazo gani? Ya dunia, ya dunia. Kumbe kuna mtu kamwangushia maneno nyumbani mazito. Kuna watu wana maneno mazito. Anamwangushia mwenzake maneno, nilikuoa kwa bahati mbaya. Unategemea hilo litafutika mwaka gani? Yaani mtu anamwambia kama kuna mtu alibugi kuoa alichemuka, ni mimi nilichemuka. Unafikiri hilo litafutika lini? Mama anasema nilikataa wanaume wengi wa maana, ndio nikaangukia kwako. Hilo neno litafutikaje kwa kichwa cha mwanaume? Watu wanaangushiana maneno makali makali. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9 na 10 anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unafikiri mtu anaweza kuchoka bila kuchoshwa? Kwani anasema tusichoke kama wachoshaji hawapo? Kwa nini anasema tusizimie kama hakuna wa kukuzimisha? Wazimishaji ni wengi. Kwa hiyo ndani ya familia, badala ya kuinuana, badala ya kutiana moyo, watu wanazimishana. Watu wanaambiana maneno magumu, shida. Na wengine hivi na hubiri hawakutokea chumbani, amelala sebuleni. Sio kwamba kitanda kina kunguni, kuna kunguni mtu ana miguu miwili. Kitanda hakilaliki. Kuna wengine yani ndio wanaungisha mama nani wale wanaopika pika humo. Nyumbani hakuliki. Sio kama mke wake hajui kupika, anajua. Lakini maneno yaliyoko mle ndani anakosa na hamu ya kula chakula. Mama hana furaha, baba hana furaha. Sasa haya maisha tutaishi namna hii mpaka lini? Na hatuna dunia nyingine, ni hii. Na wakati mwingine hata kubadilisha huyo mwenzako huwezi kubadilisha, ni wako. Ndio maana nawaambiaga watu mkikosana pataneni haraka, kwa sababu hakuna anayeondoka humo ndani. Mtakuwa mnabishana tu kama mnapishana kama tukutuku. Hasa atakayeteseka ni nani sasa? Si bora umsamehe mkae kwa amani, kuliko unasema hamna mchungaji unaongea tu. Yaani kuna wakati ananikwaza wiki zima. Sasa anayeteseka hapo ni wewe. Unashindwa kula, mwenzio anaagiza soda baridi. Unashindwa kula, mwenzio amekula anatafuta vijiti. Ala. Wewe unashindwa kulala, mwenzio anakoroma kama generator la kanisa. Uone kama anayeteseka hapo ni wewe sasa. Ndio maana mafundisho haya nataka kufika Jumapili, stress zote zilizo kwenye kichwa chako tutaziondoa. Tutaziondoa kwa sababu nitakufundisha pia kanuni ya kuishi na jirani yako huyo. Nitakuwafundisha kanuni ya kukaa na kiumbe kinaitwa binadamu, ili wasikutese, wasikuue kabla ya wakati.
Huna dunia ya kwenda, kwa sababu wanasayansi walikuwa wanajaribu kutafuta sayari nyingine ili watu wakakae, na wao wametukatisha tamaa. Wanasema sayari imepatikana, lakini mpaka ufike kule miaka 300. Sasa wewe chombo mpaka miaka 300 utafika ukiwa mifupa au? Maana yake dunia ya kwenda haipo, ni hii. Sasa hii unaishi na mtu anakutesa kila siku, anakuumiza kila siku, hata jambo dogo anaachilia maneno magumu, jambo dogo tu, jambo ambalo angekuuliza in polite way, lakini anakutesa kwa maneno makali. Unajiuliza, hivi ungetumia maneno ya upole kingepungua kitu gani mpaka maneno magumu? Yani unaanza na kichwa, yani wewe kichaa kweli, yani mpaka uanze na neno kichaa, huwezi kunitolea mafafanuzi tu. Na mimi niko nawaambia, ndo namaliza, najua mmeshachoka tayari. Tayari mmechoka. Haya. Ndio maana nilikuwa nawaambia hakuna familia ngumu kukaa nazo kama familia za Kikristo. Yeah. Hizi ndio familia ngumu kuliko za wapagani. Unajua kwa nini familia za wapagani hazina shida? Mpagani anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Wote ni saa 10 kasoro. Kwa hakuna naye anaye nani. Ndio maana unaweza ukapita usiku humo, usiku kabisa saa 8, unakuta mume wa mtu yuko baa anakunywa. Leta. Mke yuko nyumbani hana shida. Anawaambia watoto kula tukalale. Baba atakuja. Atakuta chakula hapo mezani. Analala mama anakoroma. Hana pressure. Mume yuko baa. Anashikwa shikwa. Anashukuliwa chenji. Akirudi saa 9. Fungua. Anamwambia uko wazi. Ndio unarudi cha pombe wangu. Anarudi hapo. Chakula hicho hapo. Siri. Kalale. Wanalala, wanaamka asubuhi, husikii kesi polisi? Husikii kesi wapi? Kama mama kamejiamkia, kana amani, kanapiga deki, kanaimba pambio. Hakana shida. Li mwanaume ndio linaamuka linachukua mswaki. Sasa hey, jana ulilewa. Mimi nililewa. Wanaishi tu. Ndoa ya Kikristo, chelewa kurudi nyumbani. Yaani umezoea kila siku saa 12, saa 1, saa 3, rudi saa 6. Alafu tegemee aseme hey, ndio unaingia. Uje na sababu zisizopungua 100 na ushahidi. Ndio maana unaona kuna watu wengine tuko mkanisani wanajaribu kupiga kapicha, anakusanya ushahidi. Ndoa za Kikristo ni ngumu. Ni ngumu. Watu wanaweza kutengana kwa volume ya maneno. Nipeleke maji bafuni. Ehe. Ndio umeamua kunifokea. Ndio umeamua kunikemea. Kwa unanituma mimi kama nani? Kusema tu nipeleke maji bafuni, volume iko juu, imeharibu. Ndoa za Kikristo ni kama mayai, zinahitaji tray. Uiweke kwenye tray hiyo ndoa ikae hapo. Kuvunjika haraka sana. Watu wameachana mpaka unajiuliza, kwa nini umeachana? Huyu ana kiburi, sio na nini? Nieleze kiburi chake. Yaani mambo ni mengi. Hey. Wanaanzia mfagio tu. Ndoa za Kikristo wanaanzia vurugu sahani. Katoto kamekula sahani kameiacha hapo, baba anatoka huko. Si unajua mwanaume amekaa mkao wa matatizo. Mwangalie mwanaume yote sura yake imekaa mkao wa kutafuta shida. Sura zetu zimekaa mkao wa shida shida hivi. Ndio maana mwanaume akiingia ndani kabla hajatulia lazima asababishe matatizo kwanza. Anayatafuta. Anaingia hapa anasema, nani ameweka sahani hapa? Nani ameweka sahani hapa? Apate tu matatizo kidogo. Akiona sahani hajapata anahamia kwenye TV. Mbona mnaweka sauti iko juu utafikiri disco? Mnaweka sauti juu utafikiri nini hapa, eh? Kwani lazima gang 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 gang. Alafu akitulia utasikia naomba remote. Yaani tuongeze sauti. Ndio ujue ukiishi na mwanaume wa mama wa mama ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Weka sherehe. Tafuta kuku mkubwa, nusu rosti, nusu supu.
Ule kujishukuru kwamba umeishi na kiumbe ambacho kukaa nacho ni shida. Mnanisikia wa mama? Wengine mnawaza kutoa kuomba taraka, unaomba kumwacha. Hapana, viumbe hao ndio wako hivyo hivyo, wazoee. Wote wana matatizo yametofautiana rangi. Huyu ya bluu, huyu ya kijani. Amen. Sasa wewe unagombana na sahani. Wewe ukiokota ukaiweke inakotakiwa, utakatika mikono. Katoto kamechafuka, mmekaona. Mtoto wa nani huyu? Kwani wewe ukimpeleka bafuni ukamuosha ukambadilisha, hawezi kuwa mtoto wako? Hey, huyu kama harufu sio yenyewe. Kwa hiyo sisi ndio tunakula hiyo harufu. Si ni mwako wako. Ndio maana wako wanaume hapa nikimuuliza mara ya mwisho kuogesha mtoto wako, amesahau. Hata hivi naongea nasema nani? Mimi. Ila kwa hesabu na watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, utafikiri alikuwa leba, mwingine mwaka, utafikiri aliwahi kunyonyesha, mtoto wangu tumelea. Wamama, mengine mtusamee tu. Kwa sababu vichwa vyetu hata Mungu mwenyewe alituhurumia. Mungu mwenyewe alituonea huruma akasema, si vema wewe peke yake. Kwa sababu aliona kuna wakati Adamu anashinda njaa, matunda yako hapo, kuchuma tu tabu. Akasema huyo atakufa njaa. Hujawahi kuona mume wako unga upo, mboga zipo, jiko lina gesi, viberiti vya kuwashia, mafuta yapo, kila kitu kipo, anakupigia simu, uko wapi? Unamwambia ndio niko ndani. Yaani huoni kama tunateseka njaa? Yaani kama vile umesafiri na jiko, umesafiri na sufuria, umesafiri na kila kitu. Vyote vipo. Huyo ndio mwanaume ambaye hata kumwambia nishikie mtoto nikusongee ugali, kwezi. Mweke mgongoni. We mshike kidogo ili na nini na ugali unamsongea yeye. Unahangaika we, unampikia chai, umeweka hapo. Anakuambia fungua. Yaani hata kufungua mfuniko hawezi, yuko hapo. Jamani, tuoneni huruma. Ana umefungua, anasema mimina. Umemimina hata kijiko kuchota sukari kuweka. Anakuambia viwili. Weka viwili. Huyo ndio kiumbe mwanaume. Yaani anatamani kusema ninyweshe. Sasa shida moto utamchoma. Kwa hiyo anasema hiyo niachie. Akisha kunywa hahangaiki na kikombe wala chupa, ni kuvuta tu miguu. Oya, tayari. Kama umekaa na mwanaume mwangalie, mwambie, ila kuishi na wewe nahitaji neema ya Mungu. Hao ndio viumbe. Yaani hata hivi nahubiri hapa wanatamani si wanifanyeje. Unatoa siri. Unatoa siri ya kambi. Lakini ndio kweli, mwanaume ni kiumbe cha ajabu sana. Hujawahi kuona akiacha 2000 nyumbani, mawazo yake yote amemaliza kila kitu. Ameacha 2000. Anarudi huko mbwembwe. Unamuuliza za leo? Za kazi. Nikupe maji ya moyo. Utoka. Yaani chote hicho 2000 ile aliyoiacha. Yaani, hivi siku moja wakaweka hiyo 2000 kwenye hot pot. Nasikia njaa hiyo hapa. Unafunua unakutana 2000. Ha, naona nasema, ule hela. Huwezi ku appreciate mambo ambayo wanafanya wenzako. Tutaongea kesho kwamba kuna watu ambao kwenye familia hawezi ku appreciate ambavyo wenzake wanafanya, cha kwake tu. Yeye ndo anaona mimi ndio kichwa cha familia. Hatukatai, lakini kichwa hakina mikono, hakina miguu. Kuna vitu nategemea kiwiliwili. Appreciate wale vitu wanavyofanya pale nyumbani. Shukuru. Yaani wakati wote unaona kabisa mke wako ni mzigo, hana kazi yoyote, anakula tu. Alafu unahesabu na watoto watano. Ulibeba wewe? Hao watoto ulionao ulilipa bili ya maziwa? Kama maka watu wakati unakaoa ilikuwa inasoma saa 6. Baada ya kumzalisha watoto asubuhi na jioni, kwisha saa 12 sasa. Mama hata umbo limepotea, akienda kule hajulikani, anakuja huko hajulikani.
Lakini waliomaliza ni watoto. Alafu unasema hana kazi. Na watoto wote ni wa mume. Uliwahi kumuona mtoto ambaye ni wa mama? Au huku kwenu umewahi kumuona mtoto anaitwa Samueli Agnes, Samueli Sara, Joshua Amina? Uliwahi kuona? Wote wanaitwa kwa majina ya nani? Ya baba. Alibeba mimba, alinyonyesha. Tena wanaume wengine network zimekatika kabisa, hata kitoto kiumwe ye yupo hapa na koroma. Mama naenda na katoto sebuleni, anarudi nako. Baba nani mtoto wa moto mkande kande. Ye yupo tu form 1, form 2, form 5, form. Mama anahangaika na katoto, mwanaume hana habari, yupo tu. Alafu anasema mke wangu ni mzigo, yani hakuna kazi anafanya, ni mama tu wa nyumbani. Wewe unafanya kazi gani? Nashinda dukani kutaja bei. Ndio kazi ngumu kuliko huyu anayefua, anayepika, anaye. Mwanaume mmoja nikamwambia, ili upumzike, badilishaneni basi. Wewe fanya kazi za mama na yeye afanye yako. Aende duka akataje bei. Na wewe ufike uamka asubuhi upige deki, ufue, upike, katafute mboga upike, umpelekee chakula anayefanya kazi ngumu ya kutaja bei, ale urudi tena uogeshe watoto. Akasema nitaweza. Wewe si umesema mama anakaa tu nyumbani hana kazi? Sometimes kiburi kinakufanya uwe kipofu, usione mazuri ya mwenzako. Ukitaka kujua mwanamke ni kitu kiumbe cha maana, aondoke nyumbani. Ndio utakapoona nyumba kama inakuzomea. Ukiingia chumbani kama kunasema ukifanya hivi kama yaani ukiangalia masufuria kama sema muone, kama utagundua umuhimu wa mama kuwepo nyumbani. Akiwepo unakuta kanyumba kamepigwa deki, kitanda kimetandikwa, vitoto wewe unavinyenyua tu, unafikiri wamekaa tu hivyo. Kuna mtu amepambana na keki zao, amevisafisha viko sawa, wewe unakanyenyua tu. Ndio maana nisema wamama hawa tuwaheshimu. Wamama hawa ni maprofesa. Mama yeyote aliye na watoto, wamama mlio na watoto punga mikono. Wamama wote mlio na watoto shikamoo kabisa. Mna kazi ngumu ambayo sisi hatuwezi. Hebu sema ukweli, kama wanaume tungekuwa na sisi tunazaa, unafikiri tungekuwa na watoto wangapi? Wanaume. Yaani kukaa tu na minyoo inakushinda. Alafu ndo ubebe miezi. Wanaume tungezaa katoto kamoja tu kwamba maisha magumu, mmoja anatosha. Lakini kwa sababu sisi hatuonji uchungu, nyie ndio mnaobeba, sisi ni kushangilia tu. Umeamkaje? Mtoto anacheza. Kuna uwanja hapo wa Kasarani. Yaani mama tumbo lake ndio limekuwa uwanja wa Kasarani. Toto lako linaruka sarakasi, linafanya nini humo ndani? Mama anabadilika mpaka kutembea. Utafikiri gari limepata pancha. Yuko tu anakomana mtoto wako. Anaenda leba, anaongea Kiingereza wakati aliishi la saba. Hawezi hata kuongea, lakini anaongea. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Ili mtoto wako azaliwe, wewe unaona raha tu. Umempeleka mtoto mama hospitali jifungue, unakaa hapo kwenye benchi kama vile unasubiri mabasi. Ukimwona dokta, oya, vipi? Yaani unauliza kirahisi namna hiyo, unafikiria mke wako ameingia toilet hapo. Wanakuambia, hey, amejifungua mtoto wake. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ni kweli kuna wakati wa mama wanatukosea. Lakini kuna wakati thaminisha heshima aliyokupa kupitia watoto na makosa yake. Utagundua makosa yake ni madogo kabisa. Utagundua makosa yake yanasameheka. Unajua ukiona thamani ambayo mke wako amekupa pale nyumbani, kuna tukosa twingine ungekunafuta juu kwa juu kabisa. Lakini huoni hiyo thamani. Ndio maana unahesabu haya kufulia nguo, haya fanya nini. Mwanaume mmoja alifukuza mke eti amechelewa kupika chakula cha mchana. Amekaa naye miaka yote, amempikia mlo mmoja tu. Anasema huna faida, toka. Niachie watoto wangu. Wanaume, si tuendelee tu kuhesabu watoto. Lakini habari ya kulea watoto ni kazi ngumu sana.
Msione kama rahisi kwa sababu wanafanya wengine. Ni kazi. Ndio maana nawashukuru nyie wazee ambao mnasaidia wake zenu kulea watoto. Kuna wanaume wametelekeza watoto, kazi ya mama. Akafikiri kitu rahisi. Ondoka uniachie watoto. Mama akasema sawa, kakusanya mizigo, kaenda. Tutoto tuko pale tumepangana pangana hapo. Katoto ka mwisho kanasema dadi nini? Tayari. Tayari nini? Huku. Hey. Kwenda kukangalia katoto kamekata keki haina utaratibu. Anakachukua katoto kukapeleka kwenye dishi. Amebadilika sura. Sasa katoto kanamwangalia kana, baba unalia nini? Kwa sababu mama alikuwa anakasafisha na sura safi tu. Huyu kabadilika. Anasema unalia nini? Hapana, siri unalia. Katoto kanajiuliza naoshwaje na mtu amechukia namna hii? Kakaosha kwa tabu kinya. Kengine kako pale kakaona mdogo wake na enjoy. Mimi sijawahi kuogeshwa na baba. Kakamwambia baba, akasema nini? Na mimi na Sasa we. Sasa unamzuia mtoto chakula kiendelee kukaa tumboni. Wewe si uliona mke wako hafanyi kazi? Uliona kachelewesha kupika kwa sababu hana shughuli ya kufanya. Anakekemea katoto eti kasi nani? Mwisho akajiuliza swali. Hapa ni tukio moja tu. Tutoto tumetoa salio. Je, sijawaogesha, sijawalaza, sijawalisha. Akaitisha tukutuku. Ikaja akakusanya vitoto vyake vyote karundika kwenye tukutuku. Anasema twende tumfukuzie mama yenu. Wanamkimbiza mama. Wakamkuta mama, mama akashangaa tukutuku inapita mbele. Ha. Hakuta anashuka. Halafu anamwambia mke wangu unaenda wapi? Sasa si umesema niende nyumbani? Akasema mimi. Mimi nimesema uende nyumbani mimi. Akasema yani unaniona mimi kama mjinga sana. Siwezi kuona thamani yako nyumbani. Akasema no. My wife, I was joking. Nilikuwa natania. Yaani wewe utaniwi na wewe. Hivi kweli mimi nikisema uende nyumbani kweli? Kaonja muziki. Watoto wawili tu wamemuonjesha muziki. Wanaume, hebu naongea haya kwa sababu tunafundisha mambo ya familia. Anza kumwangalia mke wako kwa jicho la tofauti. Anza kumwangalia mke wako kama zawadi iliyotoka mbinguni. Mungu ametupa, ametuzawadia. Hawa mama ni zawadi. Achilia mapungufu yao, achilia madhaifu yao. Lakini kuna vitu wanafanya wanaume hatuwezi. Waulize wanaume walioko Marekani na Uingereza ambako ni fair 50 kwa 50 wanavyoteseka. Moja ya vitu ambavyo wananisimuliaga nikienda, wanasema ai, huku Marekani hakuna cha mke, hakuna cha mume. What? Mnapanga zamu. Kwa sababu kule kazi ni shift. Mama kama anatoka asubuhi, baba anaingia asubuhi. Kwa hiyo unaachiwa watoto. Ufue, upike, ufanye nini. Mama atakuwa anarudi kutoka kazini na wewe unaingia kazini na yeye anabadili. Kwa hiyo wote wanajua kupika, wanajua kufua. Wanajua, unasema si kufulia mashine. Sawa, lakini zile nguo zinabidi ziandaliwe, ziweke vizuri, upike chakula. Sasa unajua kinachofanyika, wanaume wengi ni kupeleka watoto hotelini. Twende, ingia kwa gari. Peleka hotelini, haya agiza. Kwa mwisho anajikuta anatumia pesa nyingi ambazo angepika angesave. Mimi nakumbuka mke wangu asipokuwepo ndio muda wa budget kubwa. Naona nikanunue nyama ikatwe katwe, tupike vitunguu, nyanya. Hey, nenda hotelini na bakuli. Kanunue iliyopikwa tayari. Sasa nyama iliyopikwa tayari hotelini gharama yake itafanana na kilo mbichi? Hamna. Unaona? Na watoto wanajua umefika wakati wa kula ugali, sima na maziwa mtindi. Ye mwenyewe huku mnasema maziwa lala. Nikitaka kuwapendelea kidogo, nimeongeza avocado, parachichi. Ndio mboga hapo. Paka tunatuona tutoto tunauliza, baba, mama atakuja lini? Hey, kimya. Kwa sababu wanajiuliza haya mateso mpaka lini sasa? Yaani kila wakati tu chukua jagi, kachukue maziwa lala. Hey, kachukue zile ma avocado. Hey. Haya maisha tutaishije haya?
Ambia kata kata avocado, weka na vitunguu na nyanya. Sasa chakula gani hiki? Kwa ulisema mama Jumatatu kimya. Tuwaheshimu viumbe hawa. Wa mama mengine mtusamee. Ndivyo tulivyoumbwa. Mungu mwenyewe alituhurumia akasema si vema awe peke yake. Ni vile Biblia imeandikwa kwa summary. Huenda alitaka kusema si vema atakufa huyu akiwa peke yake, nimletee msaidizi. Na ndio maana ukiona gari inaenda kusaidia mwenzake aliyekwama, hii inayosaidia ni nzima kuliko iliyokwama. Mungu kuwaleta nyewe wasaidizi, aliwapa vitu vya ziada kuliko sisi. Ndio maana hapa nafundisha hapa, kuna wamama wanafanya kazi mbili, kunisikiliza, kupanga bajeti ya usiku. Wanaume tuko na amani, hatujui kinachoendelea. Tunaenda kukutana na surprise kwenye hotpot. Tunakula nini? Wali kuku. Wali kuku. Simama. Simama. Twasema asante, twasema, twasema asante,
Yewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna hakuna Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Shike mkono jirani yako, shike mkono jirani yako. Tunapoenda kuomba, muombee jirani yako yule uliyemshika wa kushoto na kulia. Kama umekaa katikati ya watu wengi, ombea familia yake, ombea nyumba yake, ombea amani kwenye nyumba hiyo, ombea Mungu awe pamoja nao, neema ya Bwana isipungue kwenye maisha yao. Huenda yako maumivu aliyoumizwa na wenzake anaokaa nao pale nyumbani, huenda kuna vitu ambavyo havikwenda sawa kwenye maisha yao. Semina hii imeleta uponyaji. Semina hii inatusogeza kwa Bwana kama tulivyo. Tamka neno la baraka juu ya mwenzako. Ombea watoto wake, ombea familia yake, ombea yeye, ili neema ya Mungu isiwapungukie. Amani ya Kristo ikatawale ndani yao. Amani ya Kristo ikawe upande wao wakati wote, wakauone utukufu wake. Awe mwema, maana tumesema apataye mke apata kitu chema. Maana yake awe kitu chema kwa mwenzake, awe mume mwema kwa mwenzake, awe mke mwema, awe mtoto mwema kwa wazazi wake. Ombea kwa neema ya Mungu, uwezo wa Bwana uwe juu yake. Omba serious, kwa sababu Mungu yuko hapa, anasikia. Umebeba muujiza wa mwenzako, umebeba mabadiliko ya familia yake, umebeba neema ya familia hiyo. Tamka neema kwa ajili yao, tamka baraka kwa ajili yao, tamka amani kwa ajili yao, tamka maelewano kwa ajili yao. Iko nguvu, Mungu anasikia hayo unayoomba. Mungu anasikia, anaiponya hiyo familia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wasaidie wengine wametufuatilia mtandaoni, umesema nao huko waliko, umeongea na familia zao. Yesu, ziponye kila mmoja, fanya mabadiliko ndani yake, maisha yawe mapya, familia ziwe mpya, kila mmoja Baba aweze kujua yampasayo kutenda kwa mwenzake. Yesu tuponye, Yesu ponya nyumba zetu, ponya familia zetu. Kuna wengine vurugu zimetokea, wengine wanataka kuachana, wanatufuatilia mtandaoni, wanapanga kudivorce. Tunakemea roho ya divorce. Amani yako ikatawale kwa jina la Yesu Kristo. Wape upatanisho, wape moyo wa kupatana. Neema yako iwe juu yao, neema yako Jehova isipungue kwenye maisha yao. Sante kwa sababu ni Mungu wa utukufu, Mungu wa mabadiliko, Mungu unayependa kutenda mema. Tunaamini Jioni ya leo unaenda kufanya kitu kipya kwenye familia ya watoto wako. Hata wakiondoka mahali hapa, neema yako haitawacha. Hata wakitoka mahali hapa, neema yako itawabadilisha, itawafanya wawe watu wapya, ili kila mmoja akaishi kwa amani na furaha na mwenzake. Utukufu ni wako, enzi ni yako, familia ni za kwako. Wewe ndio mwanzilishi wa familia zetu. Tupe ile roho uliyotamani ikae katikati yetu, kutupa amani na utukufu wako usiishe, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen.
Amen.
Wana wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Kabla sijaomba maombi ya mwisho, kuna wengine mlikuja mlikuta tumeshatoa sadaka tayari. Usiseme na kushukuru Mungu sadaka yangu imepona. Hiyo sadaka Mungu aliichukua kabla hujafika hapa. Hapa hatutoi sadaka, tunakusanya tulizotoa nyumbani. Ukirudi nayo wewe ni mwizi kama wezi wengine. Utaondoka hapa mwizi mzuri tu, kwa sababu hiyo sadaka sio yako. Amen. Iachilie kwenye madhabahu ifanye kazi. Tunaelewana wapendwa? Wale ambao mlichelewa, na wewe ambaye ulikuwepo lakini ulikuwa na kikao kinaendelea, nitoe nisitoe, umefikia wapi? Hitimisho ni sitoi au umepata jibu natoa? Baada ya kuona sasa, si kuna watu walikuwa nasema Mgogo atakuja, hey, maneno tu. Kuna watu wanajitolea kuwa wasemaji wetu wakati hatujawaajiri. Hafiki. Wamama wameandika tu, mchungaji ameandika tu kuvuta watu. Sasa uvute watu kwa jina la Mgogo, si utafute wahubiri wakubwa sasa. Amen. Tunaelewana wapendwa? Sasa nimefika, si umeniona? Unaenda kuambia na wengine kwamba amekuja tayari. Mwambie mzee wa familia amefika. Wenzenu tumeyaonja mawe ya utangulizi, lakini ni mawe mazuri, yanakusugua utakate. Amen. Yanatengeneza familia yako, yanakutengeneza wewe ili wenzako unaoishi nao wapate amani. Kwa hiyo unapowacha wale nyumbani, unaacha mateso. Walete hapa na wenyewe wanyoshwe, wakae sawa kwa usalama wa maisha yako. Amen. Wangapi wana simu zinatuma message? Karibu ya wote. Kajiunge. Sisi kwetu tunasema kifurushi, yani airtime ile ya kutuma message. Si huku na kwenyewe unajiunga. Jiunge. Na uzuri siku hizi mitandao iko friendly. Huna hela unakopa. Una loan hapo, unajiunga. Tuma message angalau hata watu 20 wangapi. Wakati mwingine command watu wote walio kwenye simu yako. Hata mchungaji message zimfikie kwamba karibu kwenye semina. Command watu wote unaowafahamu ambao wako kwenye simu yako, waalike. Tunaelewana wapendwa? Toa mwaliko, waandikie, waambie tayari masomo ya familia waliotuandalia wa mama, mhubiri amefika. Waalike watu mbalimbali. Amen.
Amen.
Ikifika Jumapili umeshindwa kulipa deni ulilokopa, utakunifuata kwamba mchungaji, uliniambia nikakope, nimekopa. Sasa unataka kuondoka, unamwachia nani deni langu? Tusaidiane tulipe wote. Na ukija swali itakuwa moja tu, unafanya nini Nairobi? Useme tu mimi nipo tu nakula na kulala, tutakulipia hilo deni. Amen. Lakini maana yangu ni kwamba kila mmoja awajibike kualika watu. Tunataka kesho nafasi zisitoshe, watu waje wakae mpaka humu. Waalike tu yeyote, awe Muslim, awe Mkristo, mpagani, nani, wote waalike waje. Usije peke yako kama umeandikiwa sindano hospitali. Tunaelewana wapendwa? Hakikisha unakuja na watu wawili watatu. Iko sawa? Wangapi wanasema mchungaji nitaenda kualika? Ili ukipunga mkono usipoalika, simu yako ikipotea tusitafutane. Kwa sababu ulipunga mkono kwa nani? Kwa Mungu, kwamba simu yako ni mtumishi wa Mungu. Ifanye simu yako iwe mtumishi wa Mungu. Kama ni wamama hujui kuandika message, waambie wajukuu, watoto, andika message, watumie wote waje kwenye mkutano, tushuhudie wote. Amen. Kwa sababu wakipona na wewe una thawabu yako. Hao watu utakao waleta Si ndio wapendwa? Waalika wa makanisa mbalimbali, wachungaji mbalimbali, kwaya mbalimbali waje wasikize mafundisho haya. Leo nilikuwa nakupa summary ya kile ambacho tutaendelea nacho kwa wiki zima. Nimefundisha yote, mifupa yote. Hasa kesho tunaanza kuchambua sasa kimoja baada ya kingine, kuingia detail. Na nitafundisha polepole. Safari hii sijaja mkali, nimekuja mpole, mchungaji, nafundisha kwa utaratibu kwa sababu ni mara ya kwanza, sitaki nijiharibie. Ndio maana mnaona nafundisha polepole. Eti yule mgogo wa mtandaoni na huyu si huyu mpole kidogo. Nitafundisha kwa upole mpaka Jumapili. Sitaki nikuumize. Nataka tu nikufundishe uelewe, ubadilike polepole. Piga makofi mengi na vigelegele. Amen. Kesho pia tutakuwa na maombi na maombezi kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Amen.
Amen.
Nimkaribishe mchungaji ili aje atuhitimishie.